Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Iman Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nipo kwa ajili ya kukupa elimu juu ya ndoto. Watu wengi sana wamenipigia simu wakitaka niendelee kuwapa elimu juu ya ndoto, na kama nilivyotoa elimu nilivyokuwa naendelea kuwapa elimu kwamba ndoto zimegawanyika katika makundi makuu manne. Nikasema kwamba kuna ndoto zinasababishwa na mizimu, kuna ndoto zinasababishwa na majini, kuna ndoto zinasababishwa na malaika. Na nikasema ndoto hizi, na kuna ndoto zinasababishwa na wachawi. Na nikasema kwamba ndoto hizi zinaweza kumjia mtu na kuweza kupewa taarifa, na taarifa itambulike kwamba inaweza kuletwa kwenye ndoto, kama nilivyotoa ufafanuzi kwamba inawezekana mtu ukawa ni mtu uliyeshika sana mambo ya dini. Basi kama umeshika mambo ya dini, maana yake ndoto zako nyingi utakuwa unaletewa taarifa na malaika. Lakini kama ni mtu ambaye ni wa asili, unaishi na mambo ya asili, unaweza ukaletewa ndoto na mizimu ama unaweza ukaletewa ndoto na majini. Lakini vile vile pia kuna watu wanaletewa ndoto za kichawi, na maana ni wachawi wanakuja usiku, wanakuja kukuchezea. Kwa hiyo wachawi wanapokuchezea kwako wewe itakurejelea kama hiyo inakuwa ni ndoto. Na ndio maana ndoto yoyote utakayoiota nilitoa elimu ya kwamba mtu asiweze kuipuuza. Lakini kuna watu walionipigia simu kutoka nchi mbalimbali wakiwa wanataka niwape elimu, je, hii ndoto ni nini? Maana kuna wengine wanaamini kwamba labda akiota ndoto ya wachawi ina maana kwamba anajua labda wakati ule wa usiku ndio hawa wachawi wamekuja. Lakini nikataka niwape elimu siku ya leo kwamba ndoto ni taarifa. Unapoota ndoto ya kwamba umeshambuliwa na wachawi ama wachawi wamekubeba usiku ama umelishwa kitu kibaya ama labda unaota unakimbizwa, basi ukae na kujua ndoto za aina hii mara nyingi inakuwa ni ndoto unaletewa taarifa kwamba kuna watu wabaya ambao wanakutupia vitu vibaya ama wanapanga kukufanyia husda ama kukukwamisha katika mipango na mambo yako. Na inaweza ikawa katika mambo ya biashara, inaweza ikawa unataka kukwamishwa katika mambo ya elimu yako ama katika mambo ya mapenzi au mambo ya kikazi. Kwa hiyo ni vizuri utakapopata ndoto utambue kwamba hiyo ni taarifa ulioletewa. Sasa taarifa hii inawezekana ukawa umeletewa na majini, ama taarifa hii ukawa umeletewa na mizimu, ama taarifa hii unaweza ukawa umeletewa na malaika. Kwa hiyo ni mara nyingi utakapoletewa taarifa, basi taarifa hiyo inakuwa imebeba maana ndani, na ndio maana tukasema kwamba ndoto yote inataka ipate mtaalamu wa kuweza kukupa tafsiri, na moja ya wataalamu anaoweza kukupatia tafsiri ni mimi Dr. Mandoto. Tupo wataalamu wengi, lakini kama ni mtu unaofuata chaneli hii ni vizuri na kushauri kwamba utakapopata ndoto uweze kuwasiliana na mimi ili niweze kukutafsiria ndoto yako, kwa sababu kwenye ndoto unayoiota ndiyo kumebeba hatima yako. Yaani kama ni jambo baya linakuwa limeoneshwa kwenye ndoto, inawezekana jambo hilo tayari limekukuta ama jambo hilo halijakukuta ndio linataka kukukuta. Kwa hiyo majini au mizimu au malaika wamekuletea taarifa hiyo ili uweze kujikinga ama uweze kuchukua tahadhari, ama kama ni tatizo limekukuta liweze kushughulikiwa tatizo hilo ili liweze kukuondoka. Na kuna watu wanasema kwamba wanalala lakini hawaoti. Nikisema kwamba kuna mtu haoti inakuwa si kweli. Kila mtu anapata ndoto, lakini kuna watu wanaota ndoto kisha hawakumbuki wanapoamka asubuhi. Pia nimekutana na watu wa aina hiyo, nikaona kupitia kipindi hichi pia niweze kuwapa elimu. Kama wewe unaota unalala lakini huoti ndoto yoyote, yani unalala tu unaamka lakini asubuhi upati ndoto, ukaona mimi bwana sina matatizo, mimi bwana sioti. Hilo si jambo zuri kwa upande wako. Binadamu yoyote aliyekamilika ambaye hana tatizo inatakiwa akilala aote, lakini inatakiwa aote ndoto zilizo nzuri. Ndoto nzuri ni zile ndoto zinazoonyesha kwamba utafanikiwa, ni ndoto zinazoonyesha kwamba hauna shida, ni ndoto zinazoonyesha kwamba unawashinda maadui zako. Nazo nitakuja kuzitolea ufafanuzi vipindi vinavyokuja. Lakini siku ya leo ninachotaka ukielewe kwamba kama hauoti ndoto, ukae na kujua kwamba wewe umefungwa. Mtu yoyote mwenye vifungo vya kichawi ambao anakuwa amefungwa na watu wabaya tunawaita wachawi wenda usiku, unakuwa ni mtu ambaye hupati ndoto. Unapoona unalala tu wiki, mwezi, hupati ndoto ya aina yote, basi ujue hilo kwako pia ni tatizo, unakuwa umefungwa. Ni vizuri ukaweza kupata ufafanuzi kwa kuweza kuangaliziwa katika saa hili ramli, ili uweze kuangaliziwa vifungo vyako vimefungwa namna gani, ili upate kufunguliwa. Kwa sababu mtu asiyeota pia unakuta mambo yake hayaendi vizuri kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mahusiano, unakuta kwenye mahusiano ya kikazi, kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwenye mambo yake yote kwa ujumla yanakuwa mambo yake hayaendi vizuri. Na mambo yako kama yameharibika, moja kwa moja unajikuta huwezi kupata ndoto, kwa sababu hicho ni kifungo ambacho ulichofungwa na wachawi, ili usioneshwe ama usiletewe taarifa ya ile hali yako inayoendelea katika maisha yako. Kwa hiyo ukitaka nikupe elimu juu ya ndoto, kwa wale waliouliza wakiuliza kwamba ndoto ni nini, naweza kuwapa majibu kwamba ndoto ni taarifa inayoletwa katika Usingizi ili uweze kuifafanua taarifa hiyo, na inakuja kama fumbo. Ndoto inakuja kama fumbo. Zipo ndoto nyingi zinakuja kama fumbo, lakini pia kuna ndoto zinazokuja zimenyooka moja kwa moja. Ndoto zinazokuja kama fumbo mara nyingi ndoto zinazosababishwa na mizimu, ndoto zinazosababishwa na majini, mara nyingi zinakuja kama fumbo. Lakini ndoto zinazosababishwa na malaika mara nyingi zinakuja zikiwa zimenyooka, yaani kile unachokiota ndio kinakuwa kinamaanishwa. Na pia ndoto zinazosababishwa na malaika si kila mtu anaweza kuziota. Ndoto hizi mara nyingi zinaotwa na watu ambao wameshika dini. Ninaposema watu walioshika dini, maana yake wao maisha yao yanakuwa ni maisha matakatifu, au tunaweza kusema ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu yanampendeza. Mara nyingi ni watu walioshika dini, anaweza akawa ni Mkristo, lakini anakuwa ni Mkristo aliyoshika dini kweli kweli, ambao halali bila kusali, kila kitu chake anakifanya katika haki kwa minajili ya ile dini yake inavyomuongoza. Na kama ni Muislamu pia anaota ndoto ya malaika au anaota ndoto inayosababishwa na malaika, ni yule Muislamu ambaye ameshika ibada, anafanya ibada na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu katika zile sala tano na kushika sheria zote zile za dini. Au mara nyingi wanaweza kuwa ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanaweza kuletewa taarifa ambazo zikawa kama ndoto katika usingizi wanapolala, malaika wanaweza kuwaletea taarifa ambayo ikawa ni kitu kilichonyooka, kinakuwa hakina fumbo. Mtu akipata ndoto ya malaika, maana yake kile anachokioteshwa ndicho kinachokuwa kinamaanishwa. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya ndoto zinasababishwa na nini, ndoto ya majini na ndoto ya malaika na ndoto ya mizimu na ndoto ya wachawi. Na pia unaweza kujua kwamba unapopata ndoto hilo ni fumbo linalotaka kufumbuliwa. Unapopata ndoto ni vizuri ukapata ufafanuzi, kwa sababu kwenye ndoto ndipo kwenye hatima ya mtu aliyeota ndoto hiyo. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini kama itakupendeza kwa ushauri, kwa maoni, unaweza ukanitafuta kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Mpaka hapo nafikiri nitakuwa nimefikia mwisho. Asante kwa kunifuatilia.